Kome.
Tunatoa leo. Tunatoa leo.
Toa, wakome, wakome.
Tunatoa leo.
Toa.
Tunatoa leo.
Wakome, wakome.
Tunatoa leo.
Toa.
Tunatoa leo.
Toa, wakome, wakome.
Naona mnanengeneka eh? Mnajishaua. Mgeni wa kijiji umepigaje hapo?
Tunatoa leo.
Toa.
Tunatoa leo.
Toa. Likome, likome.
Sasa kwa taarifa yako, wewe na hao uliokuja nao wote mnaenda kupotea leo. Si mnajifahamu, mnajua sana.
Tunatoa leo. Tunatoa leo.
Toa.
Tunatoa leo.
Mwe.
Tunatoa leo.
Toa.
Tunatoa leo.
Toa.
Tunatoa leo.
Toa, akome, akome.
Tunatoa leo. Tunatoa leo.
Toa.
Tunatoa leo.
Toa.
Tunatoa leo.
Toa, akome, akome.
Tunatoa leo.
Toa, akome, akome.
Tunatoa leo.
Toa.
Tunatoa leo.
Toa, akome, akome.
Tunatoa leo.
Toa.
Tunatoa leo.
Toa, akome, akome. Sisi.
Tunatoa leo.
Toa.
Tunatoa leo.
Toa, akome. Hey.
Tunatoa leo.
Toa, akome, akome.
Tunatoa leo.
Toa.
Tunatoa leo.
Toa, akome, akome.
Tunatoa leo. Tunatoa leo.
Toa, akome, akome.
Tunatoa leo.
Toa.
Tunatoa leo.
Toa, akome, akome.
Mkuu, mkuu, taarifa mkuu.
Baisa, kulikoni? Hey, we Baisa mzee wa nyota tatu, baba anayejiamini. Baisa wewe mimi kwangu ndio kila kitu. Mbona uko hivyo na heng heng vipi?
Mkuu, huko hali sio nzuri.
Kinakupita nini? Au mgeni wa kijiji amekubaka wewe? Hebu nipe taarifa Baisa, nakusikiliza.
Mkuu, hapa hali si shwari. Hapa hali ni mbaya mkuu.
Nyota tatu nimekupa unashindwa kuzitendea kazi? Makubwa gani yanakukuta wewe? Hebu nipe taarifa kwanza.
Wewe umekaa tu hapo una fly mkuu, naona uko shambani kwako unachuma kisamvu eh? Unataka ukaburudike kabisa na kisamvu chenye karanga. Mkuu, huko hali sio nzuri. Mkuu, unamjua yule binti wa mzee Piusi?
Wewe unakaa pale juu pale kwa yule mzee.
Anaitwa Sesi mkuu. Kama unavyofahamu mkuu, naenda kumaliza saizi mwaka wa 9 mkuu. Sina hata mwanamke. Nikaona huu upwiru ndio umaliza wapi mkuu? Nikamwona nikutane na Sesi pale, nikamwambia Sesi. Nikamweleza hisia zangu mkuu, lakini cha ajabu mkuu, alininyali sana na kunitukana sana na kunizalilisha mkuu. Eti yo, mimi siwezi nikawa na wewe mganga. Kwanza ukiangalia katafuta waganga wenzio utampata kufanya. Mkuu aliongea maneno ya kashfa sana. Sasa nikaona anijui kwamba mimi ndo mganga Baisa, mganga wa hiki kijiji. Nikamwambia sawa. Nikamchukua mkuu kimazingira na nikaenda kumweka kwenye lile boma letu mkuu, kwa ajili ya kuwaficha watu wasiri ambao natakiwa tuwawale nyama na damu tuweke kwenye hazina ili tuendelee kupata nguvu. Sasa mkuu, cha ajabu ambacho hata mimi mwenyewe kinanishangaza mkuu ni kwamba hivi ninavyokuambia hapa mkuu, mgeni wa kijiji amefanya kitu cha ajabu sana. Kwanza sielewi kapata wapi mamlaka, nguvu, amri, uwezo na nia na mazumuni ya kufanya alichokifanya. Mgeni wa kijiji kawakusanya wanakijiji wote kwenye hiki kijiji mkuu, na akawaleta pale kwenye lile boma mkuu. Wakati huo mimi nilikuwa niko pale nikiangalia kile kitoweo mkuu, je, kipo?
Mgeni wa kijiji ina maana kakusanya watu hapa kijijini. Kawaleta mpaka kwenye ile gala.
Cha ajabu mkuu, nasikia huko watu, nasikia kelele huko wanalia. Kwa hizi nyimbo vipi mkuu, kwani kuna kigoma leo? Kutoka hivi nje mkuu nakuta mgeni wa kijiji kajifanya lamba lamba. Mkuu, cha ajabu sasa, ile natoka nje nakuta wana kijiji pamoja na mgeni wa kijiji akiwa yuko mbele. Na kale kakijana kako kale kembamba kembamba kako nasemaga kwamba akana hata nyama.
Kile kikobelo.
Nikasema sio shida. Nikataka nipambane nao. Mkuu, nikapiga skadi mkuu. Akaikinga mkuu.
Mgeni wa kijiji akazuia.
Nikaona hapa ndadhalilika. Nitaaibika mkuu. Kilinipwita. Mkuu kilinipwita. Nikaona hapa mkuu, sina muda wa kupoteza. Nikapotea mkuu.
Baisa, ulishindwa kupambana na mgeni wa kijiji? Eh? Nyota zote tatu nilizokupa ulishindwa kupambana naye? Eh? Baisa, mbona unazidi kunichanganya kichwa changu? Yaani naona kama nimeshavurugukiwa. Kwa maana hiyo Baisa, ile nyama umeiacha pale pale ndani.
Sijui sasa kama mkuu ameshakitoa au kipo pale. Nashindwa hata kurudi kwenye lile boma mkuu, kwa sababu hapa penyewe nimewaacha wenyewe huko wakiwa wanaendelea na shangwe, vigelegele pamoja na nderemo.
Ujue umeshanichanganya akili yangu sielewi.
Mkuu, ndio maana nimekuja kwako mkuu, kwa sababu naamini kabisa kwamba wewe ni mkuu wangu. Mimi nina nyota tatu mkuu, mimi ni captain, lakini wewe mkuu ni luteni kanali, jemedia, brigedia, kova, mkuu, amiri jeshi.
Sasa hapa tufanye kitu hichi kimoja. Wewe uende ukamwite Gumbwa, mje naye hapa. Niwapeni nguvu mpya yenye uwezo mkubwa, mkamchukue mgeni wa kijiji mumlete hapa kwangu mimi. Baisa.
Mkuu, twende wapi?
Mkamlete mgeni wa kijiji hapa. Linawezekana Baisa, mimi sishindwi na kitu. Mimi ndo mchawi wa kijiji hichi, sishindwi na kitu. Linawezekana.
Sawa mkuu, sawa. Nakukubali mkuu, nakuamini. Ila umenishtua hiyo taarifa. Kumleta tena yule yule mkuu aliyekuwa amenikurupua kule.
Baisa, naomba mfanye ninavyotaka kufanya, nilichowatuma mimi naomba mfanye. Umenielewa?
Mkuu. Sawa mkuu, ngoja nikamuite Gumbwa. Maana naye Gumbwa mkuu saizi yuko busy sana kumtafuta Mwakinego. Ila nadhani kwa sababu Mwakinego kazi niliyompa nilimpa kazi nzito. Na hiyo kazi akirudi nayo Mwakinego, utafurahia show.
Baisa, tufanye subira kwa Mwakinego. Tulimalize hili kwanza. Sawa? Naomba uende.
Basi mkuu, ngoja nikampate Gumbwa.
Sawa sawa. Huyu mgeni wa kijiji anazidi kuchezea sana akili yangu. Hivi anachonitafuta mimi kitu gani kwenye kijiji hichi? Eh? Hivi mimi anitambui vizuri eh? Sasa hivi nimeandaa kampani nzuri sana ya kufanya kazi. Yaani lazima sasa hivi nitajua mwisho wake. Na huu nahakikisha ndio mwisho wake umeshafika.
Mgeni ni nani mgeni? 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 Mgeni ni nani mgeni?
Shoga yangu na ubuyu. Shusha kwanza ndoo chini kwa DC.
Upi tena huo shoga yangu?
Shoga yangu nilikuwa nakutafuta kwa hali na uvumba.
Ubuyu gani tena shoga yangu huo?
Bora hata ulivyotoa ndoo yako chini nikuhadisie. Shoga yangu unamjua yule mtoto wa mwenyekiti?
Mwenyekiti.
Kale keupe kenye kapini hapa.
Ah, yule mweupe mweupe mrefu hivi kidogo.
Shoga yangu kamebakwa.
Hey, na nani?
Mambo zenu. Kumbe ulikuwa ulijui.
Poa.
Poa vipi? Shoga yangu kamebakwa kale na kina Chajero, nahisi kama unamjua.
Ya, Chajero namjua.
Shoga yangu mimi ndo nimekwambia hivyo ukae ukilijua hilo. Kwa hiyo mimi niache niende zangu nyumbani.
Ah, shoga yangu baadaye.
Shoga yangu ndo hivyo.
Haya, shoga yangu.
Karibu Mmaketi.
Karibu shoga yangu.
Asante tena.
Habari za nyumbani?
Nzuri, tunamshukuru Mungu, Mungu mwema.
Karibu Mmaketi jamani.
Asante.
Toka kipindi kile hatujaonana.
Tutaonana wapi? Nimevurugwa kwa sababu mimi tegemezi langu lote lilikuwa yule mjukuu wangu. Kwanza kifo chake tu kinanitatanisha, sielewi.
Shikaoni.
Marahaba, vipi hali?
Salama.
Kwa sababu nimekuta tu kama mzigo tu umebwagwa hapo, naenda kutizama, yani sielewi amekufa anaumwa, sielewi kafa kapigwa, sielewi elewi. Ndio maana nimekuja kwako nisaidie. Mimi wewe shoga yangu, tumecheza wote, kila kitu tumefanya wote, mpaka hivi sasa tumezeeka wote utu uzima huu. Naomba unisaidie.
Dada Umi. Dada Umi.
Nipo huku.
Wapi?
Nipo huku uani.
Kwani dada ukoje?
Nikoje kivipi?
Unatendewa kitu hapa kijijini uje kusema nyumbani.
Kumwambia kuhusu nini? Si ndio uniambie hapa au?
Nilikuwa kisimani, kuna taarifa nimepewa.
Taarifa hizo zinahusiana na nini?
Kumbe dada ulibakwa.
Mimi nilibakwa.
We Mima wewe. Haya, hizo taarifa amekugea nani?
Maketi, pole sana kwa msiba. Maana hata mimi msiba umeniuma sana moyoni mwangu. Alafu sasa ukiangalia yule mjukuu wako ambaye ndio unamtegemea kwa kila kitu, unajua inakuwa inauma sana. Lakini Maketi, msiba ni wetu na wa kila mtu. Hata mimi nitakufa au utakufa, kila mtu na siku yake. Hapa cha msingi ni kukaa tu kumuombea dua yule ambaye ametangulia. Sawa Maketi?
Yaani sielewi, na kuomba wewe kama ndugu yangu, tumekuwa wote, tumecheza wote mpaka maisha yetu, mpaka sasa hivi tumezeeka wote, tumekuwa watu wazima sasa hivi. Na kuomba kama mwenyekiti nisaidie hili jambo, nataka nielewe mwanangu amekufa kifo gani, sikielewi. Kama kapigwa, kama kauawa, sijui.
Nimepewa kisimani. Kisimani umepata. Kwa hiyo Mima, unataka kuniambia umeshaanza kuwa na mazoea na watu hapa kijijini, si ndio eh? Mima, ukumbuke kwamba mama mdogo alishatuambia kwamba tusiwe na mazoea na watu hapa kijijini. Lakini wewe unajitia kiburi na jeuri, unaenda kuzurura huko, unapewa maneno na kuja kuniambia mimi. Mima, tafadhali sana.
Bana dada, niambie ukweli, umebakwa hujabakwa?
Sijabakwa. Ningebakwa hapa wote mngejua. Wewe ukoje wewe? Alafu sasa nishakuona siku hizi una kijeuri fulani. Hizi taarifa unazonigea hapa naenda kumwambia mama mdogo. Tena naenda kumwambia mama mdogo kwamba wewe umeshaanza kuwa na mazoea na watu hapa kijijini, unapewa maneno hapa, unagewa, unajazwa, unakuja kuniambia mimi. Mima, tafadhali mimi sipendi.
Kwa nini niliambiwa ile kisimani ya uongo?
Alafu ndio maana mama mdogo alishatuambia hapa tusiwe na mazoea na watu wa hapa. Kumbe mambo yenyewe ndio hivi. Mima, tafadhali naomba tuheshimiane. Habari zako uoga unaongea huko, usiniongelee mimi upuuzi hapa, sawa?
Sasa ndio kosa langu mimi nini hapo? Jamani.
Maketi, usiwe na wasiwasi. Hilo swala hapa kwangu limefika. Na kuahidi mimi nitalifanyia kazi, nitalipeleka serikalini na majibu utayapata mazuri tu, wala usiwe na hofu Maketi. Umenielewa?
Nakuamini shoga yangu.
Kuwa na amani Maketi, na kuahidi nalifanyia kazi.
Yaani hata kuongea naona shida tu. Yaani nifanyeje? Yaani nimezalilika shoga yangu. Ngoja hapa nitoke, siwezi nenda zangu huko kwenye mashamba yangu bondeni. Katizame tizame pengine nitapata chochote kitu nirudi nyumbani.
Sawa Maketi, nalifanyia, wala hata usiwe na wasiwasi.
Nifanyie kazi. Nakuomba ndugu yangu.
Usiwe na wasiwasi Maketi. Tupo pamoja Maketi.
Haya, asante.
Haya. Yaani sielewi kabisa. Yaani akilini mwangu sielewi hata cha kufanya nini. Mbona sielewi? Mbona ya matukio hapa kijijini anaifanya ni nani? Kila siku yanatoka mapya, kila siku yanazuka mapya. Anaifanya issue hapa kijijini ni nani? Anayechafua kijiji changu hichi ni nani? Natamani kumtambua, lakini Baisa, Gumbwa na Umi tukae tulijadili hili swala mpaka tujue haya matukio yanayofanya hapa kijijini ni nani. Maana yananiumiza sana kichwa mpaka usiku yananinyima usingizi.
Mganga Baisa, mara nyingi wakati namtafuta ndugu yangu Mwakinego nimekuwa nimekutana na mizoga ya watu waliofariki. Tena katika mizoga hiyo mtu anayeua anaua kiuchawi kama sisi, na kama ni sisi, mbona tuoni nyama katika ghala letu wala damu? Na kila mzoga nao ukuta na ule ushanyonywa damu. Je, ni nani anafanya yote haya?
Gumbwa, kuna mauaji yanaendelea katika hiki kijiji.
Mganga Baisa, ina maana unataka uniambie kwamba hujui chochote kinachoendelea katika kijiji hiki?
Gumbwa, Mpanzi alikuwa na mbegu zake Akazichukua mbegu zake kwa ajili ya kwenda kuzipanda. Mbegu zingine alizirusha kwenye mawe, na mbegu zingine akazirusha kwenye miba, na mbegu zingine aliziangusha chini. Lakini kuna mbegu alizidondosha kwenye udongo mzuri, zikaota na kunawiri kabisa. Je, unaweza kuniambia hapo nina maana gani?
Unamaanisha kwamba zile mbegu zilizotupwa kwenye udongo mzuri ndizo mbegu njema?
Swadakta, nadhani umenielewa. Hiyo ni taarifa ya kwanza. Ninachotaka nikwambie ni kwamba mkuu anatuhitaji. Anatuhitaji mimi na wewe. Kuna jambo kubwa sana tunatakiwa tulifanye kwenye hiki kijiji, na hilo jambo litakuwa ni kubwa kuliko. Namaanisha kwamba kama ni show, hiyo ni show kubwa ya funga mwaka. Hivyo basi nimekuletea taarifa hapa. Tunatakiwa tukutane na mkuu usiku. Usiku kwa ajili ya kuweza kutukabidhi nguvu ili kwenda kulifanya hilo jambo. Ila nakusihi Gumbwa, kuwa makini. Isije ikatokea siku na wewe vazi lako nikaliokota kama ulivyoliokota la Mwakinego.
Je, vipi kuhusiana na mauaji yanayoendelea? Hali ya kuwa hatuoni kitu chochote katika ghala. Pasipo mimi kuleta nyama yote, basi hakuna nyama yote inayoingia nyingine mpya. Je, nani anayefanya mauaji yote haya?
Gumbwa, hilo swala hata mimi bado sijajua. Ni nani ambaye anawaua hawa wanakijiji? Maana wanadondoka kama kuku mwenye kideli. Ukiamka huku kaanguka mtu, ukiamka huku kaanguka mtu, ukipita huku kaanguka mtu. Gumbwa, kuna mtu anafanya hiki kitu. Na endapo nikamjua, nitakuja kukupa taarifa kwamba ni nani ambaye anafanya hivi, na tutajua tumfanye nini. Gumbwa, kwani kijiji hiki na muonekano huu wa kijiji chetu ni sura ya nani?
Ni alama ya mkuu.
Basi vya mkuu tutampa mkuu, na vya wanakijiji watapewa wanakijiji. Tuondoke. Vipi, chombo ina kiwese?
Mradi iko ya kutosha.
Nikumbusha mbali sana kuruka na ungo. Safi sana kijana wangu.
Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani?
Mambo.
Poa Benadeta, naona leo umenitembelea nyumbani.
Maana umguru kwako nimetoka huko nyumbani mawazo yangu yote yako kwako.
Na wewe umezidi kunenepeana mpaka kutembea unaona shida sasa.
Sasa mimi ni mtu wa ndani toka nje nifanye nini?
Haya mzungu wetu, hebu niambie vile kilichokuleta hapa.
Shoga yangu, nimekaa pale nyumbani nasikia watu wanaongea nje, oh kuna mganga kazalilishwa, afu mimi nilikuwa sijui.
Ndugu yangu, ni kweli, mimi mwenyewe nilikuwa shahidi namba 1. Tulienda pale kilingeni kwake kwenda kumtoa yule binti Sesi. Alikuwa akashamweka msukule ndugu yangu. Kazalilika mchana kweupe. Ila Sesi aliniambia hivi kwamba alishawahi kukutana naye akamtongoza, akamjibu vibaya. Yaani yule mganga ukimjibu vibaya tu lazima kufanya. Hadi mimi mwenyewe alishawahi kunitongoza, nilipomkataa tu alinipiga kichomi. Yaani yule mganga ndo tabia yake mwenzangu.
Mbona mimi nishakutana naye? Lakini mimi sikumjibu vibaya.
Basi ulifanya vizuri hukumjibu vibaya. Yaani ungemjibu vibaya tu ungekula kwako.
Makubwa.
Hivi tu tunasikia tena sijui natakiwa niende kwenye msiba.
Toba.
Nasikia kuna mtu kule bondeni kakuta kafa. Sasa haya mauzauza ndugu yangu anaendelea hapa kijijini. Yaani huyu mganga baada ya kurudi tu na hiyo minyota yake, yaani ndo kazidisha fujo hapa kijijini kwetu. Alafu kuna watu eti bado wanamwamini.
Jamani.
Mganga, yani mimi natamani siku tu moja tu azalilike na aje akili mbele za watu. Kwa sababu muda mwingine anasema oh, labda tutakuwa tunamchumia dhambi. Tunamchumia dhambi kwa kipi? Mganga yule kwanza uganga wake mimi siuonaje. Yaani yule kazi yake ni kuangamiza watu na sio kuokoa watu. Faida ya mganga iko wapi sasa kwenye hiki kitu? Sioni mimi faida. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu, ni ya kweli. Kama umeyasikia vile ni ya kweli. Tulienda kumtoa Sesi ndugu yangu, alikuwa tayari kashamweka msukule. Sasa sijui alitaka mtafune, sijui alitaka mfanye nini. Mimi na yeye hatujui.
Makubwa. Bwana mimi acha, unajua nimetoroka huko nyumbani, nataka niondoke. Sasa nikimbie nyumbani. Wasi wakanitafuta kunikuta mimi ndani sipo.
Wewe naye kama mwali. Haya bwana.
Haya kwa heri mrembo. Mimi acha niende.
Haya mwali.
Hey. We. Hey. We Benadeta. Jamani, mbona umekonda? Umekonda, umezidi kunenepa. Benadeta, we wachawi hawaja kuona. Ma unapoongelea mtu kama yule pale mganga Baisa, mambo yake haya. Kuja nyama. Ukiongelea mama mwenyekiti. Jamani, mtoto unafutuka yeye. Ka! Umetoka wapi huko?
Hivyo mtu, unajua unanichanganya. Yaani uko nilipotoka nishachanganyikiwa afu nafika hapa na wewe unaniletea maneno ambayo siyaelewi.
Sasa umechanganywa na nini? Uhalisi ya Benadeta, lazima nikupe sifa zako. Kiukweli mwili wako na wachawi ndio mambo yao. Mijitu minene, mvivu ya nya, waga mawachawi wanawapenda. Hebu geuka kwanza. Jamani, muona kana midako mwemwe hai. Yaani wewe ambe nakaa mimi huko. Wewe bwana bonge nyanya, wewe mvivu wa nya, nisikilize. Wewe kutokana na kujua kiundani, toka uvokuwa ulikuwa kama mimi, ulikuwa kama mimi. Lakini mwenzangu kila Jumatatu Jumanne unanenepa.
Nishatoka huko nishasikia hata hapa kijijini anakufa afu na wewe unakuja kuniletea habari za miayusha hapa katikati.
Watu wanakufa. Wewe Benai, unapoongea na mimi hiyo taarifa kafa nani? Nani kafiwa mji huu? Mbea wa kijiji Promax, sina taarifa hiyo. Wewe umesikia nani kafa na nani ambaye kijiji hiki mtu afariki bila kusikia kobero? Maana mimi ndo mambo yangu.
Sikia nikwambie, muda unaenda. Na hapa nilipo nyumbani nimetoroka. Si umenielewa eh? Nataka niwe nyumbani. Mzazi sijakapita hapa kanikuta niko na wewe, mzazi akamaanisha kitu kingine. Kwa naomba nipite.
Wewe taarifa umeipata wapi shoga yangu?
Naomba nipite nije nyumbani jamani. Muda unaenda, mzazi sijakanikuta niko na wewe jamani. Mbona uelewi?
Mama. Bena. Bena. Mwemwe, hakumdako mnini? Mwemwe. Hai midako yachi mwemwe mwanayu. Mwana mipaja palacha palacha palacha. Mimi pale sina kaa pale. Ah, kumbe nenda hivi. Mama yangu hii. Mtoto mipaja hii.
Mama Fatuma.
Oh.
Ha, karibu.
Asante, shikamoo.
Vipi hali? Marahaba, vipi hali?
Salama.
Familia?
Ah, namshukuru Mungu.
Hebu tunatafuta tafuta mboga, sinajua tena.
Kweli nimekuja nyumbani kwako. Sijakukuta ila akili kanituma wewe utakuwa upo shambani. Kwa hiyo nikasema ngoja nije hapa shambani kwanza nikuone mara moja. Kwa hiyo nilikuwa nakuja kukupa pole, pole sana, nasikia umefiwa na mjukuu wako. Pole sana mama.
Nimeshapoa. Yaani tatizo lililomkuta mjukuu wangu ni kubwa sana. Yaani hata siamini na sijui kilichomkuta kitu gani. Kwanza nakushukuru sana kwa kuja kunipa pole hapa.
Sasa nikwambie kitu mama. Hebu mtafute mganga Baisa. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Unakumbuka kipindi cha nyuma hapa kuna matatizo yalinitokea mimi.
Nimeasikia hapa.
Mpaka imefikia hatua nikawa navuliwa chupi usiku. Sasa aliyekuja kunisaidia mganga Baisa.
Baisa.
Baisa unayemjua wewe, mganga wa kijiji.
Baisa huyu huyu.
Yaani mimi ninavyokuambia, sasa hivi wanakijiji wote wanamtegemea Baisa. Kwa sababu Baisa ndo kila kitu sasa hivi hapa kijijini kwetu.
Saidia kweli.
Yaani anasaidia. Mimi naona cha muhimu wewe mtafute kwanza, atakwambia ni tatizo lipi limetokea mwanao mpaka amekufa.
Nashukuru mwanangu, kwa sababu mimi kichwa changu kilikuwa kiko, yani sina mawazo kama hayo kabisa, lakini kwa kuja kwako wewe hapa Kwa kunifunua akili yangu. Na kushukuru sana. Hivi hapa saizi nachuma mboga. Nikimaliza tu kuchuma mboga, naenda kwa Baisa kwa mganga. Nikajue mwanangu nini kilichomkumba, kwa sababu sielewi. Nimemkuta tu mtu kafa hapo, sijui kimemua kitu gani.
Basi hicho fanya hivyo na utanipa majibu na utakuja kuniambia.
Nashukuru sana Mama Fatuma, Mungu akubariki sana.
Haya mama, nashukuru sana.
Asante kwa kunipa mawazo yani. Yaani niko hata moja sina.
Yaani pole sana mama.
Haya, asante.
Pole kwa kweli yani.
Haya, mimi ngoja nichume chume mboga haya sasa hivi nitaenda huko.
Basi na mimi naelekea nyumbani saa hizi.
Haya, wasalimie watoto.
Haya.
Niwahi kwenda huko kwa Baisa. Yaani nashukuru kweli kwa Mama Fatuma, Mungu ambariki. Yaani akili yangu ililala kabisa. Nikitoka tu hapa moja kwa moja kwa mganga Baisa nikajue mwanangu kilichomkuta kitu gani. Sikubali.
Mgeni ni nani mgeni? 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 Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma,